We've got to create Mwanza as a destination ambayo low cost tourists wanaweza kuja. Low cost tourists. Sasa wale low cost tourists wale ambao ndio wanatengeneza ile namba ya kutoka watalii 1,500,000 kwenda kwenye watalii 3 milioni tunaotaka kama Tanzania, ili tufanane na matourist destination mengine. Kwa mfano, tourism destination ya South Africa, tuna Cape Town, tuna Kruger. Kruger inafanywa marketing kama Masai Mara, lakini marketing ya Kruger inatisha. Kwa hiyo sasa sisi wote tunapandia mgongoni mwa Serengeti, na ingekuwa kama tunatengeneza fitna kubwa, Mwanza International tungeita Serengeti International Airport. Kisha mtu akigoogle Serengeti kwenye screen yake hapo, ukigoogle Serengeti International Airport 2 hours, tunaanza fitna za utalii kama ambavyo wanafanya wenzetu tu. Pale South Africa pana kitu wanauza Cape Town, wanauza wanaita Table Mountain. Ukikaa huku chini Cape Town iko juu kule. Yaani imetengenezwa so to such an extent kwamba hauwezi kwenda Cape Town unajiheshimu usiende Table Mountain. What is our Table Mountain in Mwanza? Saa nane. Saa nane is our Table Mountain. Unatengeneza feri hapa za kwenda saa nane hapo unarudi kule, unatengeneza picnic territories, unatengeneza wildlife ambayo ni birds na kadhalika na nini. Yani you market it as a paradise island fulani in the middle of Lake Victoria.
Eva Mariam, nasimamia Hifadhi ya Taifa ya Kisiwa cha Saanane. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefuatilia sana, binafsi nimefuatilia jinsi ambavyo umeanza tangu ulivyoanza kuongea hapa, na kikubwa ambacho tumekuwa tunakikosa ni ile kutangaza au kubrand vivutio ambavyo tunaviuza, kwa maana kwamba inawezekana hifadhi ipo lakini haijulikani kwa jinsi ambavyo ilitakiwa iwe, na ukitolea mifano ya maeneo mengine ya attractions kama hizi katika nchi nyingine ambazo unakuta labda maeneo ni madogo au hayana umaarufu mkubwa, lakini yanavyotangazwa kila mmoja anaelewa kwamba kuna kitu kama hicho. Tolea mfano Table Mountain ya Afrika Kusini na nyinginezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo tumeichukua kama take home, tunaenda kuifanyia kazi. Lakini jinsi ambavyo tuko fragmented kwamba mimi nitauza Saanane, Taski ata, nani Joe atauza Taski na kadhalika, hatuna package ya pamoja ambayo mtu akija Mwanza anajua kwamba nikichukua hii pamphlet au hiki kipeperushi atapata kila kitu ndani yake, kwamba anataka kula wapi, anataka kutalii wapi, anataka kulala wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ni take home ambayo umetupa, tutaenda kuifanyia kazi. Hifadhi ya Saanane kama nilivyotangulia kusema ni ndogo, lakini ina vivutio vizuri. Kinachokosekana ni ile nguvu ya pamoja. Tulijaribu kuwatembelea hao wadau ambao walikuwa wanasema diners au wasafirishaji, kwamba anapokea mtalii, analala hapa Mwanza, atampeleka Serengeti, anarudi analala Mwanza, anaondoka, lakini kutalii hapa Mwanza hawafanyi kabisa. Tukajaribu kuwadadisi changamoto ni nini. Kwa mfano, kwa nini wageni hawaji Saanane, watalii wa nje? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa kwa mwaka mzima tunapokea watalii wa nje pungufu ya watalii 500 kwa mwaka mzima, lakini ukiangalia watalii wa ndani wanazidi 20,000. Sasa kwa nini hao wa nje wanakuja tu wanalala Mwanza, hawatembelei kwa mfano Saanane? Jibu tulilolipata, mtu anakuambia Saanane hapo tu. Lakini kama tungeitengeneza package ambayo ataenda Saanane, ataenda labda kule Bujora, atatembelea na maeneo mengine, hata siku moja au mbili au tatu hazimtoshi. Haitaonekana ni kasehemu kadogo, itaonekana ni utalii wa Mwanza ambao unajitosheleza na mtu anaweza akatumia siku nyingi na akafaidi sana. Kuna vitu vingi sana wanavikosa wanapotua Mwanza na kulala na kuondoka.
Lakini kama tungekuwa tumeviweka vizuri wangeweza wakavitembelea. Mathalan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna wale wanaotoa huduma pale airport. Wanapokea mgeni, anamwambia labda nipeleke Malaika, lakini njia nzima hataongea kitu chochote cha kuhusu utalii. Tofauti na wenzetu maeneo mengine, ukipanda tu kwenye taxi ya airport pale pale anakutolea brochure, anaanza kukuambia kwa muda wako wa spare ambao utakuwa nao talii sehemu fulani fulani fulani, na mimi nitakufanyia hiyo city tour. Mwanza tunakikosa hicho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tulikuwa tumefikiria pamoja na wadau wengine wa utalii ambao tuko hapa Mwanza, tukatoa elimu kwa wale watu wa airport, lakini tutakapokuwa tumetengeneza ya kipeperushi cha Mwanza tuhakikishe pia na wao wanakuwa navyo kopi, ili wanapopokea watalii wahakikishe watalii wanatumia muda wao mzuri wanapokuwa hapa Mwanza kutalii na sio kukaa tu mahotelini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana.
Naitwa Susan Wilfred, niko hapa kumwakilisha meneja wa Air Tanzania kituo cha Mwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeongea mambo mengi, tumeyasikia, na sisi kama wadau na sisi kama sehemu ya utalii kwa Mwanza tumeyasikia. Kuna mengi ambayo kama tulivyosema kwamba tukianzisha mradi wa pamoja kwa ajili ya kutangaza utalii itatusaidia. Kama sisi kama Air Tanzania kuna vitu kama kubook mapema tickets. Japo watu wanasema nauli zetu ziko juu, lakini ukibook mapema nauli ziko chini, kuna nauli za chini. Na watu wanaofanya utalii tunajua mtu haamki asubuhi akasema naenda Tanzania utalii. Kuna mipango ya hapa na pale. Mojawapo ndo kama hii kufanya booking ya mapema. Kitu kingine tuna hizi discount za booking kama mko kwenye group. Mkiwa kwenye group more than 9, kuanzia watu 9 na kuendelea, mkafanya booking kwa pamoja pia kuna discount. Alafu pia kuna program inaitwa Kibubu ambayo haulipi mara moja. Unalipa kwa awamu tiketi yako, unafanya booking, unakuwa unailipia kwa awamu mpaka unamaliza. Kwa hiyo hii pia nahisi itakuwa ni msaada pia kwa watalii ambao wanakuwa ni wa ndani mostly, hata wa nje pia ni mambo ambayo yanawezekana. Swali lingine pia ni kuhusu uwanja wetu ule. Naamini kwamba ule uwanja wetu ukikamilika itakuwa ni jambo la msaada sana kwenye process nzima. Hata sisi tunaweza tukawa tuna ndege ambazo zinakuja hapa na zina, yani tukawa na base nyingine hapa ya Tanzania. Kwa hiyo yeah, hilo ni swala linalofikiriwa na kama ule uwanja ukikamilika ule mpya nahisi itafacilitate zaidi.
Kwa na hub ya kwake peke yake. Alright.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza mimi nianze kwa kutoa shukrani zangu kwa kunikaribisha kwenye kikao kama hiki. Huku mkoani nilikuwa sitegemei kukutana na wadau wa sekta ya utalii. Kwa dakika chache nilizokaa hapa, sisi kule kwenye private sector tuna picha tofauti kabisa na kinachoendelea. Nasema hivyo kwa sababu huwa tushiriki sana kwenye platform kama hizi, lakini leo nimegundua pia nyinyi mnapitia magumu kama tunayopitia sisi, na kwa kuliangalia hili kwa mapana yake, yawezekana kabisa nisipate solution leo au kesho, kwa sababu nikiangalia vitu vidogo vidogo tu ambavyo mmeanza kuviongelea hapa. Kwa mfano, ameongelea qualities za hotels kuwa mbaya, labda mataulo na nini, lakini hakuna serious investor anaweza akainvest sehemu ambayo ana uhakika hakuna wageni watakuja. Watu wenye uwezo wa kuinvest wako wengi tu, including myself, lakini siwezi nikadare kurisk kuweka hoteli labda ya star 5 sehemu ambapo hakuna uwanja mzuri unaoleta watalii. Kwa hivyo vitu vinategemeana. Nafikiria tuwe tunajadili haya mambo kwa pamoja kwamba nini kifanyike ili labda serikali mpate mnachokitaka, lakini pia private sector iweze kubenefit na uwepo wenu nyinyi. Mathalan naweza nikasema kuna mpango wa PPP, sijui mlifikia wapi. Mmeshautangaza kwa kipindi kirefu sana, lakini mimi ni mmoja wa wahanga wa PPP. Yani unajaribu kuja na wazo zuri ambalo unajua kabisa lina impact kwenye uchumi wa mkoa huu, lakini majibu unapata ni mepesi sana, utafikiri ulipeleka swala ambalo sio biashara. Kwa mwisho wa siku mtu anaamua kufanya katika capacity ile ambayo haitakuingiza matatani wewe. Kwa mwisho wa siku uchumi unaendelea kuwa mdogo, Hampati mnachokipata. Private sector inaonekana pia haina mchango labda mkubwa wa kutosha kwenye kutimiza yale ambayo nyewe mnatarajia yametimizwa. Mimi niseme tu, kama ulivyosema, kuna biashara na kuna mamlaka. Mamlaka mara nyingi sio wafanyabiashara. Sisi kama wafanyabiashara tungependa mamlaka iwe na deski la wafanyabiashara ili tuweze kuongea lugha moja. Unapokuwa unaongea na mtu labda kama mhifadhi, yeye knowledge yake kwenye uhifadhi, lakini kuitransform ile knowledge yake ya uhifadhi kuwa biashara ni swala jingine kabisa. Kwa hiyo anahitaji private sector iengage mawazo pale, lakini sasa nani ana approve hayo mawazo?
Jina naitwa Dines Kunzugala, ni afisa utalii mwandamizi. Niko Wizara ya Maliasili na Utalii, nasimamia ofisi ya idara ya utalii ya kanda ya Ziwa. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwako mkuu wa mkoa kwa kuliona hili na kuiona hii sekta ya utalii ambayo ni sekta nyeti kwa maendeleo ya uchumi wa taifa, uchumi wa mkoa hadi uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama tunavyojua, sekta ya utalii inachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye uchumi, GDP, na pia hata kwa kipato cha mmoja mmoja, inatoa ajira za moja kwa moja na zile zisizokuwa za moja kwa moja. Haya ambayo umeongea leo ni ya msingi sana, na personally nilitamani sana yawafikie moja kwa moja wadau wetu wa utalii wa Mwanza. Ningeomba mkuu wa mkoa tuwe na kikao cha pamoja kwa watu wa huduma za malazi. Kwa inventory ambayo tumeifanya kama wizara, tuna zaidi ya watu wa huduma za malazi 70 ambao wanakidhi vigezo vya kulaza wageni wetu watalii. Na pia tuna kampuni za kitalii zaidi ya 30 kwa maana ya travel agents, tour operators, car hire na nyinginezo. Ningetamani sana haya maono yako pia wayasikie moja kwa moja wadau wetu wa utalii wa Mwanza. Na pia kikubwa ninachokiona, tuna utalii unaendelezwa zaidi na sekta binafsi. Kwa Arusha TATO wameplay part kubwa sana kuendeleza utalii. Ila kwa Mwanza hatuna association ambayo inajitegemea kuwakutanisha hao wadau wetu binafsi ili kuendeleza utalii. Ilikuwepo zamani lakini kukawa na misunderstandings na nini baina yao ikafa. Pia nilitamani mkuu wa mkoa ili ulisimamie, tuwaunganishe wadau wetu wa sekta binafsi, kuwe na association ambayo iko strong. Kwa sasa ninachokiona nafikiri tu ni sisi tu kuwaunganisha. Sidhani kama kuna issue kubwa, kuna issues zao ambazo kama ni tozo ambazo zinaeleweka kwa wafanyabiashara wengi. Kwa watu wa huduma za malazi, issue zao kubwa ni tozo ya Bay Night Levy ambao tunaongea nao mara kwa mara. Kwa kampuni za kitalii pia ni hizo hizo ada za leseni na vitu kama hivyo. Ila hakuna tatizo lingine ambalo ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri tu ni kuwaita, naamini wataitikia zaidi wewe mkuu wa mkoa.
Ni kamishna msaidizi Moronda Moronda ambaye nasimamia hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa hili ambalo umelizungumza. Na tukienda kuangalia kwa mfano ubora wa hizi hifadhi zetu tulizonazo, sisi ambao tumesoma katika vyuo vya wanyamapori, hizi nchi zote za Kiafrika walikuwa wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kusoma. Tulikuwa tunasoma, zipo zaidi ya nchi 17 walikuwa wanasoma pale Mweka. Yaani kwa sasa hivi hata nikitembea nikienda Malawi, nikienda Zambia, nikienda Namibia, nikienda nchi zote hizo kuna watu ambao tumesoma pale Mweka. Ukienda mpaka West Africa, Nigeria, kote walikuwa wanakuja hapa. Sasa hakuna kitu kipya, sisi huku tuko juu zaidi, wenzetu bado hawajaweza kufika katika stage tulionayo, lakini tunahitaji kuweza kwenda mbele zaidi, kuweza kushindana, kwa sababu unapotafuta wale giant wenzako lazima ujue kwamba wana mapungufu gani, alafu unaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri katika sehemu hiyo sisi kwa upande wetu wa hizi hifadhi tumejipanga, lakini kwa upande wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ni hifadhi pekee kubwa ambayo iko katika Ziwa Victoria, lakini ina wanyama aina mbalimbali, na mimi wanasema kwamba yale maeneo ni kama tunaweza kubadilisha ikawa kama Hawaii, kwamba ni sehemu ya beach nzuri, lakini pia watu wanapata kuweza kuona hawa wanyama. Kwa hiyo tukiweza kubrand mambo mbalimbali na zile destination tukazitengeneza zile package, kwa hiyo gharama zinaweza kupatikana kutoka kwenye maeneo ya hifadhi, lakini pia unapompa mtu package unamwambia kwamba Uje nani Mwanza uspende $1000 US. Kwa hiyo ukimwambia $1000 US unaweza kumgawanya katika hizi destination zote, akaweza kutembelea, akapewa zile options. Akaambiwa ukienda Rubondo itakuwa dola 200, ukienda wapi ukijumlisha, na akifanya mzunguko yake ya muda siku 3 siku 5, tunaweza kuweka hizo package. Kwa hiyo na kampuni zetu za utalii nazo zijipange vizuri, kwa sababu wakati mwingine wakishapata wageni ndio sehemu ya kuona wanawapiga mahesabu hapo sana, wanawekea na gharama zingine ambazo wanataka faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hii inaweza ikaondoa ile maana ya kusema kwamba tunahitaji iwe cheapest destination. Lakini sehemu ya mwisho niliyokuwa nataka kuzungumza ni swala la hili target market. Ni sehemu nzuri ambayo umeweza kuilenga, kwa maana kwamba mimi nimeipata uzoefu na hata kwa upande wa Tanzania ninapozungumza local tourism, mimi nilikuwa nafikiria sehemu kubwa ukilenga hawa wanafunzi, hizi shule, ndio hao watakuwa wazazi wa baadaye, na ndio hao wataweza kuwawezesha kuwa watoto wao nao watakuwa wanatembelea. Na kumbuka juzi hapa nilikutana na kijana mmoja wa nani wa Songoro whatever, alikuja Rubondo. Sasa ananiambia kwamba yeye kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja na mzazi wake kule kuja kutembelea hifadhi, lakini bado hiyo culture inaendelea kuwepo. Kwa hiyo wanafunzi hata tukiweza kupata hawa wenzetu wa kule Ulaya, tukatarget wale ambao wa mashule wana uwezo wa kutunza fedha na kuja kufanya hizi tour, na kama tunaweza kumhakikishia kwamba hizi cost zinaweza kuvary kuanzia dola kiasi kadhaa mpaka dola kadhaa, itaweza kutusaidia kuweza ku market hiyo, na mwisho wa siku tutakuwa tumefanikiwa. Lakini pia mwisho ni kwamba tuko na mipaka ambayo iko jirani hapa. Kwa upande wa Uganda kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna DRC, ambao wote ni gates ambazo zinaweza kuwezesha wageni kuingia kufika maeneo haya. Last time nilikutana na mtalii alikuwa anatokea Uganda, lakini kwa kutokufahamu amepita ile boda ya Mrongo, yuko na taksi anasema anaenda Serengeti. Sasa hapo hapo pembeni kuna national park ambayo alikuwa haijui. Kwa hiyo tukitengeneza hii package na hizi national parks ambazo ziko pembeni huku itasaidia sana. Mtu anaweza akapata option ya kwenda Ugalla, akapata option ya kwenda Gombe, akaenda Mahale, akaenda Rubondo, akaja Sanani. Kwa hiyo anaweza kaonyeshwa hizo baadhi ya hifadhi mpaka Serengeti, ikawa ni sehemu nzuri ambayo itamwezesha kuweza kutembea.
Swala ya kiusafiri, tuangalie mashirika ya ndege au ya watu binafsi, kwa sababu private people partnership tukiwa nao wanaweza kutusaidia kama kutakuwa na shuttles ambazo hizi ndege ndogo ndogo hizi. Airport, international airport itakuwa Mwanza, lakini kuwe na vindege ndege vya kwenda shuttle plan kwenda Kigoma, kwenda Katavi, kwenda wapi, at least vitatusaidia kwenye swala hili. Pia kuwe na association ya tour operators kwa kanda ya magharibi huko ambayo iunganishe Kigoma, Bukoba na Mwanza na Tabora pale, hata Musoma kule inaweza ikasaidia. Kuwe na yani association ya tour operators ili na wao wajue kwamba kuna mchango gani wanaweza kufanya. Sasa tusiwaachie tu watu wa kaskazini tukajua basi utalii huko kule, wale watufanyie huko, wale watavutia kwao, na utakuta tour operators wa kule hawezi kumarket kwenu.
Hawezi hata siku moja.
Akishapokea wageni wake hawaambii kama kuna Burigi Chato, hata yeye atataka tu ile package yake kwa faida yake. Basi tujaribu kuliangalia hilo kwa mtazamo mpana zaidi. Asante.
Affordable destination, alafu ukasema affordable transportation. Kwa nini Serengeti inapata wageni kupitia Arusha? Ni kwa sababu ya KIA, ni kwa sababu ya airport,
Ndio.
ni kwa sababu ndege zinamwaga watu pale. Mimi nilikuwa naona wazo lako la kuifanya Mwanza International Airport iwe na direct flight definitely litaleta watalii.
Absolutely. Kabisa.
Vitu vya kuuza sio vya kutafuta, vivutio viko vya kutosha. Changamoto ya kanda ya Ziwa ni namna ya kufika watalii, na wanapofika sasa, mfano umefika Mwanza, kutoka Mwanza wanaendaje huku kwingine? Mfano sasa hivi tunaweza kuzungumzia habari ya Ugalla, namna gani tutafikisha watalii pale Arusha. Miaka nyuma kufika ule uwanja wa Arusha ulikuwa hauna ndege,
True.
lakini baada ya watalii kuanza kuja kwa wingi, ndege zilikuja na sasa hivi kuna ndege nyingi sana pale, na watalii wakija Mwanza Kama kuna ndege za mwaga watalii Mwanza, lazima hizo local flights zitaongezeka.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Kwa hiyo maana mfano hata mimi niko Ibanda Kyerwa. Sasa hivi tuna fight kuwa na air strip. Ndege hii inaweza kutua na kuondoka, kwa sababu watalii wengi wanaogopa sana usafiri wa barabara kwa sababu ya mambo ya usalama.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi naona kama mkoa mkakati huu unahitaji vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni kuwa na direct flight ya kuleta watalii Mwanza. Cha pili, ulizungumza habari ya ile kamati ya kudhibiti mambo mengi ikiwa ni pamoja na huduma. Hii kamati mimi nilikuwa naiona, ulisema ilipewa jukumu TANAPA, lakini mimi naona kama ni kamati ya mkoa. Viko vitu vidogo vidogo ambavyo umevitaja vipo sana. Unaenda hotelini haitoi maji, unaenda hotelini kashuka keusi. Unaona? Sasa hii inatakiwa kuwa kabisa na hiki kitengo cha kufuata taulo,
Taulo. Acha kabisa.
kuwa na kitengo cha mkoa
Ikikausha taulo naiangalia sana. Hii hapana.
cha kufuatilia mambo haya, halafu kuwa na coordination. Mfano, sisi Watanzania tuna tabia moja, hata driver taxi akiona ni mzungu, kama nauli ya kutoka pale mjini kuja hapa ni 10,000, atataka 40,000, atataka 50,000. Lakini hichi kitengo kiwe na uwezo wa kucoordinate mambo haya tangu mtalii anapopokelewa, kuwa na uangalizi wa moja kwa moja mpaka anapofika kwenye destination zake. Mfano pale unaposema kasa, unaweza kuona chakula pale kinachukua muda mrefu sana. Vitu kama hivi viwe addressed. Unaona? Huduma zote hizi za watalii ziangaliwe. Umetoa mfano mtu alikupeleka hotelini akaja kukuchukua. Ni seriousness.
Ndio. Ndio.
Ile seriousness inajengwa, lakini inajengwa chini ya usimamizi. Lazima kuwa na responsible eye. Na mimi naiona responsible eye katika eneo hili ni kitengo maalum kama hiki cha kusimamia ubora. Hata kama mtu ana complain sasa hivi labda uhamiaji haifanyi haraka, TANAPA haifanyi haraka, nani ataambiwa? Nani atafuatilia? Kuwa ni eneo ambalo hawa watu wanaweza kupeleka zile complaint zao pale na zifanyiwe kazi. Kwa kaskazini biashara imekuwa kubwa, makampuni ni mengi, sawa. Vile vyama vimekuwa na nguvu kwa sababu yale makampuni yanaweza kucontribute fedha, kile chama kikajiendesha. Sasa inawezekana makampuni hapa ni machache, yamekuwa dominated na watu wachache, wanataka interest zao, wao wanavuruga. Lakini mimi najua watalii wakianza kushuka Mwanza, hata hiki chama kitaamka, kwa sababu hata matour operator wadogo wadogo wataibuka. Nilikuwa naomba kitu cha kwanza ulichokisema ni hii, kuifanya hii Mwanza iwe affordable destination, tuwe na uwezo wa kupokea wageni. Mfano kama sasa hivi hata ile ndege ya Mwanza ya kutoka Kia kwenda Mwanza ni chache. Kwa maana hata wale watalii wanaotaka kutoka kaskazini kuja huku wanapata shida.
Sana.
Wakifika huku bado hatujajipanga. Mfano mimi nimekaa Rubondo pia. Hiyo ndio cheapest destination ya kuona sokwe.
Ndio.
Cheapest ya kuona sokwe. Mtalii akija hapa kutoka Dar mpaka hapa dola 90. Sasa hivi kuja Rubondo pale wanalipa zile ndege wanalipa dola 1500 kuja Rubondo. Mahali ni zaidi. Ina maana tukiifanya hii route ya Mwanza ikawa viable, it means watalii watapita hapa. Tukaifanya hii iwe international, inaleta moja kwa moja watu wanaokuja huku watakuja straight Mwanza, itakuwa cheaper. Asante sana.
So let's go and create a brand and then let's come back and see how we're going to put the money, kwa sababu these things don't work until you put the money. Lakini otherwise, mimi I have a belief kwamba, I have a dream kwamba we are going to create something very big, lakini we have to do it together. Nawashukuru sana, asante sana.